Wafanyabiashara wa miraa nchini Kenya wameibua madai ya kuwapo kwa shughuli haramu katika viwanja vya ndege na kutozwa fedha za juu kwa bidhaa wanazozisafirisha katika nchi nyingine. Wakizungumza na wanahabari, wamedai kwamba kutozwa dola 3.5 za Kimarekani kwa kila kilo 3.5 ya miraa inayosafirishwa kutoka Kenya, wakionya kwamba mamilioni ya fedha yanayokusanywa kila siku kinyume na sheria. Aidha, wamemtaka Rais William Ruto kuchukua hatua dhidi ya maafisa wa serikali, wakiwemo baadhi ya mawaziri ambao wanadai kwamba wanashirikiana na wahalifu kulipora taifa. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, Kenya imepata takriban shilingi bilioni 16.5 kutokana na mauzo ya miraa nje ya nchi.
This cartel collects $3.5 a kilo from every miraa that is being transported to Somalia. They are taking more even than the farmers themselves. We cannot allow that. Enough is enough. You must be exposed. Na mnajulikana. Why are they charging us? Are they KRA? Na Murkomen umelala kazini. We have competent people who can work. Na ukishindwa kumaliza hii cartel, tutakutoa kwa hiyo ofisi na lazima.
They only take dollars. You cannot give, ukiwapatia pesa ya Kenya wewe hauko kazi hapo hivyo. So wamekuja hapo wamesimamisha ndege yetu, ndege yao ile inaenda na miraa, wamewaambia wao ndio watakuwa wanawapatia schedule ambao kwamba wao ndio watapanga fulani ndio anapeleka miraa leo, fulani apeleke miraa leo, na kama hamusikizani na wao unaondolewa kabisa. So shida ile kubwa sisi tungetaka itatuliwe ni kwamba serikali hii inalalia watu wa hapa kwetu Kenya, inashikana na watu wa Somalia ambao kwamba they are foreigners, hawana vitambulisho.
Hawa watoto warudishwe kazi, waendelee kuuza miraa yao nje na isiwe cartel. Ndege ni moja tu inaweza survive kwa hiyo airport kubeba miraa.
Sasa hatuwezi nyamaza, tunapeana one week, ultimatum ya one week. Kwa hivyo tutaungana sisi kutoka Meru tuende Tigania, tukuje Imenti, sisi wote tukuje tulete demonstration yote hapo airport. Kwa hivyo President, tunakuomba kwa sababu wewe unatii maneno ya Meru, wa Meru hawezi endelea kutaabika tena.
Mamia ya